Priesthood prevails, nguvu ya ukuhani na kwa nini inakaa ukuhani wa kishetani ndio unakaa unafaulu. Tutakuwa tunaeleza hayo kwa hizo dakika 45, naamini nitakuwa nimemaliza. Ufunuo wa Yohana 1:6 nitaanza kwa kusoma, nitasoma. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele, ambaye ni Kristo Yesu. Tunaendelea kuhusiana na ukuu, mahali tuliachia Jumatano, itabidi nirudie, maana asubuhi wale wa ibada asubuhi niliwauliza ni wangapi walisikiza ujumbe wa Jumatano, wengine wakaniambia hawana smartphone, sasa hawakusikiza. Nitarudia kwa mbio kwa ajili ya wale ambao hawana smartphone ili wajue mahali tuko. Tunazungumzia wale ambao ni wageni kuhusu kumjua Kristo Yesu, tuweze kumjua Kristo Yesu ni nani. Tukasema tunapomjua Kristo Yesu tunajijua na tujue kile Kristo Yesu amekifanya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Nafikiria wale ambao ni wageni, Pastor Morris, mkutano kwa vijana, utawaambia mahali ambapo wanaweza kutufuatilia kwa wakati sasa sitaweza. Na kitu kimoja ambacho tunaona katika Biblia ni kwamba Kristo Yesu Bwana ametufanya kuwa makuhani, mahali tumesoma katika Biblia. Kitu kimoja ambacho ningetaka ushike ni kwamba hakuna mtu ambaye anayejifanya kuhani. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anayejifanya, hakuna mtu ambaye anayejifanya kuhani. Kila yeyote ambaye anayekuwa kuhani anakuwa initiated na kuhani mwingine. Haleluya. Anakuwa initiated na kuhani mwingine. Uwe ni ukuhani wa ufalme wa giza ama uwe ni ukuhani wa kiungu. Kuhani halisi ambaye si kuhani mbonoko. Haleluya. Kuhani halisi ambaye Pastor Morris si kuhani mbonoko. Kuhani halisi anakuwa initiated kuwa kuhani na kuhani mwingine. Ndiposa tukaona ya kwamba lazima sisi tuombee wale ambao wanahitaji kuokoka sala la toba katika jina la Yesu. Haleluya. Na tukaona ya kwamba ndio mtu awe kuhani, lazima kuwe na kuhani ambaye anayemfanya kuhani, lazima kuwe na dhabihu, lazima kuwe na sadaka. Na mahali ambapo tumesoma Biblia inasema ya kwamba Kristo Yesu ametufanya makuhani wa Mungu Baba, na Kristo Yesu ndiye atufanye kuwa makuhani. Biblia inasema mwanzo yeye ndiye aliyefanyika kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Kwa hivyo ukuhani wetu ambao tumepata kwa Yesu si kama ukuhani ule ambao Musa alipeana, ambao ulikuwa ni ukuhani wa sheria, si ukuhani ambao ulikuwa ni wana wa Lawi, lakini Biblia inasema ni ukuhani ambao mfano wa Melkizedeki kulingana na uwezo wa Mungu. Mungu alifanya hivyo ili kila mmoja aweze kuwa kuhani katika jina la Yesu. Haleluya. Na tunaona ya kwamba Yesu alifanyika kuhani alipoenda pale msalabani, akafanyika kuhani. Na Biblia inasema sadaka ikawa ni yeye mwenyewe akajitoa, na madhabahu ikawa msalaba, na wote wanaomwamini hivyo wakuwa makuhani wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilisema na hivyo ndivyo ilivyo, hata tarudia tu kwa kazi. Biblia inasema Yesu akafanyika mediator kati yetu na Mungu, kwa sababu ni kuhani peke yake, kuhani halisi, haleluya, aliye na uwezo wa kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Si kila mtu anaweza wasiliana na ulimwengu wa roho. Si kila mtu anaweza zungumzana na maroho, yawe ni maroho ya giza ama ni roho wa Mungu. Ni yule ambaye amefanyika kuhani. Hivyo Kristo Yesu akatufanya makuhani wa Mungu ili sisi kila mmoja, hawe mwanamke, hawe mwanaume, hawe msichana, hawe ni nani, mradi amemwamini Kristo Yesu, ana uwezo wa kuwasiliana na Mungu Baba kama kuhani. Na ukasema kuhani, na naenda mbio, kuhani is all about worship. Hallelujah. Hauwezi fanya mahabudu isipokuwa wewe ni kuhani katika jina la Yesu. Na ndiposa Kristo Yesu akatufanya makuhani.
Kila mmoja aliyeamini ni kuhani ili aweze kumwabudu Mungu, na kitu cha pili ili aweze, haleluya, kuwasiliana na Mungu katika jina la Yesu. Na kitu kingine ambacho nataka kusema kwa haraka kwa sababu ya muda, nipungieni mkono, nisikieni katika jina la Yesu. Hili jambo nitalirudia, nitalirudia tena mpaka tulishike. Nataka niwaambie ukweli, na hiyo ndio ukweli wa mambo katika haya maisha. Mimi nawaambia ukweli, tutaangalia katika Biblia dakika chache zinazokuja. Katika haya maisha hakuna mwanadamu, nawaambia ukweli, hapa duniani anaweza kufaulu pasipo kuungwa mkono na ulimwengu wa roho. Na haiwezekani ukaungwa mkono na ulimwengu wa roho pasipo kuhani. Na kitu cha pili, hauwezi ukaungwa mkono na ulimwengu wa roho pasipo kuabudu hiyo roho inayokuunga mkono. Na ili uabudu roho inayokuunga mkono, lazima kuhani awepo katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo lazima upate kuungwa mkono na ulimwengu wa roho ndio faulu katika haya maisha katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Nataka niwaambie ukweli, nipungieni mkono tusipotee. Mimi nawaambia ukweli. Ni vile watu Naomi hawasemi mambo yao, lakini watu wakitaka kusema ukweli, watu ambao unaona kana kwamba wamefaulu katika biashara, watu unaona wamefaulu katika kazi, wamekuwa na mamlaka, wamekuwa na kitu katika ulimwengu huu. Mimi nawaambia ukweli, wanakuani. Aidha wao wenyewe ni makuhani ama kuna mahali ambapo wanakuani. Haleluya. Kuna mahali ambapo wana kuhani. Kuna mahali ambapo wanaabudu. Haleluya. Kuna mahali ambapo wanaabudu na kuna mahali ambapo wanatoa sadaka. Wale ambao ni wa ulimwengu wa giza, haleluya, kuna wana mganga ambaye wanaenda kwao ili awasaidie, na kama si mganga wana ibada zao. Haleluya, wana ibada zao. Juzi nilishangaa sana, nilikuwa natoka hapa, sio ilikuwa siku gani ile? Bwana asifiwe. Na karibu na kwetu kukawa kuna mtu anafungua biashara. Mimi nitasema kwa sababu ni vitu ambavyo walikuwa wanafanya saa 2:30 ya jioni, Pastor Morris. Na yule aliona ni mtu wa bonda, akaniuliza, Pastor, nini inaendelea hapa? Akawa amestuka. Na mimi nikaangalia, nikaona kuna watu na wanabeba vizuri, Pastor Morris, si watu kidogo, saa 2:30 kabisa nikiwa natoka hapa, wamekaa saku, ukiwaangalia wanakaa ni watu ambao wako sawa, na wamewakisha misumaa zaidi ya misumaa 200, wameweka pale mbele ile biashara ina form of a pyramid. Alafu kuna mwingine anawakisha inaitwaje? Uvumba, inaitwa uvumba, inaitwaje? Wa? Si uvumba, samahani. Anawakisha ubani. Kuna mwingine pale anawakisha ubani, na wote wameweka mikono nyuma nyuma, wanakaa wanaabudu, na kuna kuhani pale, na ni biashara wanafungua saa 2:30 jioni, wala hawaogopi. Na mtu wa bonda akaniuliza ni nini hii? Nikamwambia ndugu yangu, hawa ni ibada wanafanya. Ni ibada wanafanya. Na yule unaona pale ni kuhani wao. Hiyo biashara wanaipeana kwa miungu yao. Haleluya. Ili hiyo miungu yao iwafanikishe. Walikuwa wanafanya hapa Kitengela saa 2:30. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeyote anayefanikiwa katika haya maisha lazima hawe na kuhani ambaye anayewasiliana naye katika ulimwengu wa roho, ili ulimwengu wa roho uweze kumuunga mkono. Uweze kuwa ana mganga, uweze ikawa ni wao watu wa Freemason, ama ikawa ni Illuminati, lakini kuna mahali huwa wanakusanyika kwa ajili ya kuabudu na kwa ajili ya kutoa nini? Sadaka, ili ule ulimwengu wa roho uweze kuwaunga mkono. Na tukaona ya kwamba sisi Kristo Yesu ametufanya nini? Makuhani katika jina la Yesu. Na ikasema bahati mbaya, nifungieni mkono katika jina la Yesu, na naamini ya kwamba ushuhuda wa Recho umewatia moyo, mtasimama kama makuhani, mtasimama kwa nafasi yenu Kama makuhani wa Mungu. Nikasema shinda ya kanisa, shinda yetu wa Kristo, hatuyajua ya kwamba sisi ni makuhani. Haleluya. Hatuyajua ya kwamba sisi ni makuhani. Hatuyajua kuvaa kofia ya ukuhani na kusimama katika nafasi ya ukuhani. Sasa inakaa kana kwamba wale ambao wanaotumia ukuhani wa mashetani wao ndio wana nguvu. Inakaa kana kwamba wale ambao ni wa Freemason ndio wana nguvu za kuwa matajiri. Inakaa kana kwamba wale ambao wanaabudu Illuminati, wale wanaenda kwa uganga, wao ndio wana uwezo wa kufanya nini? Kufanyika matajiri. Sivyo ilivyo katika jina la Yesu. Nawaambia sivyo ilivyo katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema ulimwengu na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya nani? Ya Mungu Baba. Ulimwengu na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu Baba, si mali ya ibilisi mwovu. Hata kama alifanyika Mungu wa ulimwengu huu, vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Na kitu kingine ni Mungu aliye na neno la mwisho hapa duniani, wala sio shetani. Shetani anaweza akasema ndio na Mungu akasema hapana, na hapana ya Mungu ndiyo ambayo itasimama, sio ndio ya shetani. Shetani anaweza sema hapana na Mungu akasema ndio, na ile itakayosimama ni ndio ya Mungu wala sio ya shetani. Kwa hivyo Mungu Baba ndiye aliye na neno la mwisho hapa duniani, wala sio shetani, hali wala sio ufalme wa giza. Lakini shinda ni kwamba sisi wana wa Mungu hatujui kusimama katika nafasi yetu, hasa nafasi ya ukuhani katika jina la Yesu, na tutende kazi ya ukuhani. Hivyo hawa makuhani wa kishetani wanakaa kana kwamba wana nguvu. Hawana nguvu yoyote, ni makuhani wa kiungu, hawajasimama katika ofisi yao na kufanya shughuli zao za ukuhani katika jina la Yesu. Hapo ndipo ulimwengu unakaa kama unafanikiwa katika jina la Yesu. Lakini nakusihi vile tunavyojifundisha, jua wewe ni kuhani. Kuhani wa nani? Kuhani wa Mungu. Na ukuhani wa Mungu una nguvu kuliko ukuhani wa shetani. Hili tusimame kama makuhani katika jina la Yesu na kuharibu kazi za makuhani wa giza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana wana wa ulimwengu hawawezi, hata wa nuru hawawezi kufaulu pasipo ukuhani. Nataka niwaambie, anayefanikiwa ni yule ambaye anayeabudu, usindanganywe. Nipungieni mkono. Anayefanikiwa katika haya maisha ni yule ambaye anayeabudu. Hawanaabudu Mungu wa kweli ama anaabudu mashetani, lakini anayeabudu atafanikiwa. Na ndio Kristo ametufanya makuhani ili tuweze kumwabudu Mungu Baba wa mbinguni. Naye Mungu Baba wa mbinguni tukimwabudu vile anavyostahili kuabudiwa, tutafanikiwa, tutaendelea, tutanawiri, tutashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Na utukufu wake Baba utashuka, utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni makuhani. Shida ni vile hatujui kusimama katika ofisi ya makuhani. Na jambo lingine ningetaka nikwambie, wakati ambapo shetani anasimamisha kuhani wa kishetani pale, nataka niwaambie, pasipopatikana kuhani wa Mungu wa kusimama, pasipopatikana kuhani wa Mungu wa kusimama, hapo ndipo shetani anakaa kana kwamba anafanikiwa. Hapo ndipo uchawi unakaa kana kwamba unafanikiwa. Hapo ndipo waabudu shetani unakaa kana kwamba unafanikiwa. Lakini nikwambie mchana wa leo, uchawi, waabudu shetani, chochote ya ibilisi haina nguvu dhidi ya ufalme wa Mungu, haina nguvu dhidi ya kanisa, haina nguvu dhidi ya waliokoka. Ni vile hawajui kusimama katika nafasi yao kama makuhani. Kama nani? Karo, kama nani? Kama makuhani. Ukisimama, Rachel ametoa ushuhuda, akasema alisikia neno na alikuja hapa Jumapili na akarudi pale kazini. Alikuwa ananiambia, pastor, mimi naenda kuresign hiyo kazi, mimi pastor sitaki. Nikamwambia, dadangu, achana na haya mambo, wacha tuombe. Mambo ni mawili, huyo mkubwa achane na wewe ama aende. Haleluya. Hata Naomi ananiambia mwingine alimsumbua, tuliomba na akaenda. Bwana asifiwe. Alienda akavaa kofia ukuhani Na akatangaza neno. Na kwa sababu ni kuhani, na kuhani hujue ni nabii. Haleluya. Kuhani ni unapokuwa kuhani pia umefanyika nini? Nabii. Utatangaza neno na litadhibitika. Sadaka tunayotegemea ni damu ya Yesu pale msalabani, na sadaka aliyoitoa pale msalabani, na msalaba wa Yesu. Hayo ndio madhabahu makubwa tunategemea. Tunaposimama tunasimamisha damu ya Yesu, sadaka ya Yesu na kile Yesu alifanya pale msalabani. Maana Biblia inasema ndiye kuhani wetu mkuu. Ndio kuhani wetu mkuu. Hiyo ndio tunasimamisha. Na amesema kila alienda akasema, na ameenda, na ndivyo ataenda katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni akupe nafasi yake katika jina la Yesu. Hata we Naomi, hiyo nafasi Mungu akupe katika jina la Yesu. Amani alipoondoka, Mordekai akachukua nafasi yake. Haleluya. Na chamani amesema wale wamekalia nafasi zetu katika jina la Yesu waondoke, maana wengine wameketishwa na makuhani wa kishetani mahali hapo. Haleluya. Kuna watu nipungie mkono wameketia nafasi zetu, wameketishwa hapo na makuhani wa kishetani katika jina la Yesu. Lakini tutasimama kama makuhani wa Mungu na manabii, tutawang'oa na makuhani wao tutawang'oa katika jina la Yesu. Tutakalia nafasi zetu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu katika soko hii unafanya biashara hauoni faida. Kwa sababu gani? Makuhani wa kishetani wamepeleka wateja kwao, makuhani wa kishetani wamepeleka pesa kwao. Lakini katika jina la Yesu tutasimama katika nafasi yetu kama makuhani. Wateja wetu watakuja katika jina la Yesu, watakuja, hawatapinduliwa na makuhani wa kishetani. Kazi zetu zitakuja, hazitapinduliwa na makuhani wa kishetani. Harusi zitakuja, hazitapinduliwa na makuhani wa kishetani. Kila kitu chenu katika jina la Yesu kitakuja tutakaposimama katika nafasi yetu ya ukuhani katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Na kuharibu kazi za makuhani wa kishetani, na tutasiharibu, tutasiharibu na tunasiharibu, tutasiangamiza na tunasiangamiza katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama uko mahali hapa asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni ya leo, unasikia hili neno na kuna kuhani mahali wa kishetani alifanya kitu, haleluya, kinyume na maisha yako na kinasimama. Wewe ukiwa kuhani, mimi nikiwa kuhani, hicho alichofanya tunaharibu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kama kuna kitu makuhani wa kishetani wamepinga kinyume nayo katika jina la Yesu, hicho hicho tunaondosha huo kuhani, hicho kinaachiliwa katika jina la Yesu. Nafsi ambazo wamefungia kwa sero za mabati tunang'oa, tunasing'oa, tunasiokoa. Biashara ambazo wamefungia katika jina la Yesu, maisha ambayo hata ndoa, chochote ni cha kwako katika jina la Yesu. Tunasimama kama makuhani wa Mungu na damu ya Yesu tutaregesha. Haleluya. Tutaregesha, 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 na vitarudi, na vitarudi. Biashara zitarudi, ndoa zitarudi, washirika watarudi, uponyaji utarudi, kuinuliwa kutarudi, kuendelea kutarudi, kwa sababu tutajitambua, utajitambua, utasimama katika nafasi yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukuhani wa kishetani, Pastor Morris, ndio shida. Lakini shida ni kwamba wana wa Mungu hawajui wao ni makuhani. Haleluya. Wacha tuangalie watu wawili, wafalme wawili walielewa haya mambo. Tusomee Pastor Morris pale nimesema usome.
Second Kings chapter 3.
26 to 28.
The Bible says, "And when the king of Moab saw that the battle was too fierce for him, he drew swords to break through to the king of with the, no. And when the king of Moab saw that the battle was too fierce for him, he took with him 700 men who drew swords to break through to the king of Edom, but they could not.
Then he took his eldest son, who would have reigned in his place, and offered him as a burnt offering upon the wall. And there was a great indignation against Israel. So they departed from him and returned to their own land.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Nguvu ya nini?
Sadaka.
Ya ukuhani. Acha sadaka, ukuhani. Sadaka bila kuhani John ina lolote. Sadaka inakubaliwa kwa sababu ya kuhani. Sadaka inakubaliwa kwa sababu ya kuhani. Sisi ni makuhani, sadaka zetu zimekubaliwa katika jina la Yesu. Sadaka yako imefanya nini? Kwa sababu wewe ni kuhani. Mimi nazungumzia kila mtu ni kuhani. Aliyemwamini Kristo Yesu ni kuhani. Aliyemwamini Kristo Yesu ni kuhani. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, wewe ni msichana. Biblia inasema Kristo Yesu ametufanya makuhani. Tunaweza tukatoa sadaka, tunaweza tukaabudu, tunaweza tukaomba. Tumefanyika makuhani. Tunaweza simama tukatangaza mambo yakawa. Nilisema ukitaka kuombea mtu, ukitaka kuombea hali, simama katika kofia ya ukuhani. Pastor Morris atawaambia pale, mtafuatilia hayo mambo kwa sababu ya muda. Biblia inasema hawa wafalme watatu, Moabu kitambo, wakati wa Ahabu, Ahabu alikuwa amewashinda. Walikuwa wanalipa ushuru kwa Israeli. Na Ahabu alipokufa, mwanawe Jeroboamu akachukua ushukani, Moabu ikaasi, ikakataa kulipa ushuru. Na huyu mfalme akaona hataweza kupiga Moabu peke yake, akatafuta wafalme watatu wamsaidie, ambaye ni mfalme wa Yuda alikuwa anaitwa Yosefati, na mfalme huyu mwingine wa Edomu alikuwa anaitwa Baashi. Na wakaenda vitani. Lakini kabla hawajaenda vitani, wakapitia kwa nabii Elisha kumuuliza itakuwaje. Na miujiza ikafanyika pale, na Elisha akawapa neno la unabii ya kwamba endeni mtapiga Moabu, mtaangamiza kabisa. Na wakaenda vitani, na kweli wakapiga Moabu. Nabii anasema ilipofika jioni, mfalme wa Moabu akaangalia, akaona vile ambavyo vita vinaenda, akaona ataisha. Biblia inasema akachukua wanajeshi wanaitwa special forces. Hallelujah. Akachukua makomando wa siku hizo, akachukua nani, Pastor Morris? Makomando 700 ili wapigane na Edom. Nafikiri Edom ilikuwa first, ilikuwa front line hali katika vita. Biblia inasema wakanjaribu, ikakataa. Hallelujah. Bado neno la nani? La Elisha limesimama. Bwana asifiwe. Limesimama. Kwa hivyo ikakataa. Na huyu alikuwa na akili, akajua mahali ambapo jeshi limekataa, mahali ambapo kila kitu kimekataa, akajua akitumia ukuhani. Maana huwezi toa sadaka kama wewe ni kuhani. Huwezi toa sadaka kama wewe si kuhani. Inamaanisha huyu mfalme alikuwa kuhani wa kishetani. Na Biblia inasema akachukua mtoto wake ambaye wa kwanza akamtoa sadaka ya kuteketezwa, akachomwa akiwa hai. Biblia inasema alipochomwa akiwa hai, vita vikageuka. Biblia inasema Wamoabu wakaingiwa na motisha hawakuwa nayo, wakaingiwa na hasira hawakuwa nayo, wakaingiwa na nguvu. Pastor Morris, Biblia inasema hasira hiyo jeshi la Wamoabu, Biblia inasema waliingiwa na hasira, hasira ikawaingia. Si hasira iliwaingia, ni mapepo yaliwaingia. Waliingiwa na mapepo. Maana alipofanya ukuhani akatoa sadaka, alifungulia malango ya kuzimu. Kitu kimoja ambacho ningetaka uelewe, nipungie mkono. Haleluya. Kuhani na sadaka ndiye ambaye anayefungulia malango ya ulimwengu wa roho. Kuhani na sadaka zake na ibada zao, haleluya, ndiye anayefungulia malango ya ulimwengu wa roho. Sisi makuhani wa Mungu tunafungua malango ya mbinguni wakati ambapo tunasimama katika nafasi yetu ya ukuhani na kufanya ibada vile ambavyo zinavyostahili. Tunapomwabudu Bwana katika roho, tunapomwabudu Bwana katika kweli, tunafungua malango ya mbinguni na mbingu zinashuka, malaika wanashuka. Biblia inasema tumpe Bwana, tuliona Jumapili, tumpe Sadaka za sifa za midomo yetu. Biblia inasema Mungu ukaa katikati ya sifa za watu wake. Tunapomsifu Bwana katika roho na katika kweli, ingawaje Mungu ako ndani yetu, lakini tunafungua malango ya mbinguni. Mbingu inashuka, malaika wanashuka, Mungu anashuka. Tunafungua malango ya mbinguni. Kwa hivyo makuhani na ibada wanazozifanya ndio anafungua malango ya ulimwengu wa roho. Kama ni makuhani wa kishetani ndio ambao wanafungulia kuzimu, mapepo ya kuzimu yanainuka katika ardhi na kufanya kile ambacho hao makuhani wameuliza hayo mapepo yafanye, na kuwasaidia katika kile hayo makuhani wamefanya ibada, wakaulizia ulimwengu wa roho. Kwa hivyo huyu mfalme alipotoa sadaka, nina hakika aliitisha usaidizi, aliitisha nguvu. Hakuitisha mbinguni, aliitisha kuzimu, na mashetani yakainuka, yakaingia wa Moabu, wakawa na motisha. Pastor Morris hawakuwa nayo asubuhi. Israeli ilipoona vile wa Moabu wameingiwa na motisha, vile wameingiwa na hasira, Biblia inasema wakaona, he, hapa tutaisha, wakarudi kwao. Haleluya. Wakafanya nini? Wakaachia vita pale, wakarudi kwao. Kwa sababu gani? Huyu mfalme alijua mahali jeshi haliwezi, mahali wao hawezi, ukuhani unaweza, katika jina la Yesu. Twende katika mfalme mwingine katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Tusomewe yule niambia asome Numbers. Wakati wako soma Numbers 22 yote. Yule nimeambia asome Numbers, John, soma hizo Numbers zote mbili nieleze kitu. 23, 28, 30, 24, 1. Mbio John, hatuna muda.
Genesis, Numbers 23:28.
And 30 to 30.
So Balak took Balaam to the top of the Peor that overlooks the wastelands. Then Balaam said to Balak, "Build for me here 7 altars and prepare for me here 7 bulls and 7 rams." And Balak did as Balaam had said and offered a bull and a ram on every altar.
24, 1.
When Balaam saw that it pleased the Lord to bless Israel, he did not go as at other times to seek to use sorcery, but he set his face toward the wilderness.
Amen. Nazungumzia nguvu ya ukuhani. Nisikie. Nilizungumzia hili Jumatano, lakini nitarudia kwa ajili ya wale kuwa pamoja nasi na wale wana smartphone kutufuatilia kwa Facebook. Soma 22, sitasoma. Nimesoma 23 na 24. Kuna kitu ambacho ningetaka uelewe hapa. Balaamu alikuwa ni kuhani, na alipoitwa alahani wana wa Israeli, angelahani wana wa Israeli pasipo kuwa na sadaka, pasipo kuwa na madhabahu. Na hapa ndio tunaona ya kwamba anatengeza sadaka, anatengeza madhabahu ili aite, haleluya, aite ulimwengu wa roho uje umsaidie kulahani ama kile ambacho anachokitaka. 24 nimesoma ili uelewe. Biblia inasema huyu Balaamu alipoona inapendeza Mungu kubariki Israeli, Biblia inasema hakutumia uchawi kama hapo awali. Pastor Morris aliniuliza asubuhi, je, Balaamu alikuwa nabii ama alikuwa mchawi? Balaamu alikuwa diviner. Na acha niwaambie, hakuna diviner hana karama ya Mungu ndani mwake. Hakuna mtu anaweza kuwa kuhani wa kishetani pasipo karama ya Mungu ndani mwake. Ni wengi huenda na wanakataliwa. Wengi wanataka kuingia Illuminati wanakataliwa. Wanataka kuingia Freemason wanakataliwa. Si kila mtu anaweza ingia. Ni mtu aliye na karama ya Mungu ili ibilisi aitumie katika ufalme wake. Ndio unaona wale ambao wamehusika na ushirikina wakiokoka wanahubiri sana, wanakuwa na karama, miujiza na ishara. Kwa hivyo Balaamu hapo mwanzo, Pastor Morris, Biblia inasema, Petero anasema alikuwa na karama ya Mungu, alikuwa na nabii ya Mungu. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya kupenda ujira, kupenda pesa, akaachana na mambo ya Mungu, akaingia kwa utambuzi na uchawi. Ndio unaona Balaki alitumana na mshahara, akatuma wazee, akampatia mshahara, endeni mumwambie haje alilaanie nini Israeli. Na Biblia inasema hapo nyuma Alikuwa anatumia uchawi. Sitaki kuzungumza mengi kuhusu hayo, lakini ndio mjue nguvu na uwezo wa kuhani. Hapo nyuma alikuwa anatumia uchawi. Walikuwa hapa Jumatano tuliona Mungu mwenyewe alishuka kumpinga nani? Balaamu. Kama ukuhani hauna nguvu, na huu ni ukuhani wa kichawi, si ukuhani wa kiungu. Lakini Mungu mwenyewe, Pastor Morris, ndiye alituma malaika apinge nani? Apinge Balaamu. Si hivyo, Mungu alikuwa amemtuma akate kichwa cha Balaamu, lakini Biblia inasema Balaamu akaokolewa na punda yake. Punda ilipoona malaika ikaenda kando, ikakataa kwenda. Hiyo ndio iliyokuwa Balaamu. Kama si punda angekufia mahali pale. Halo, kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alijua, kwa sababu ni kuhani, kwa sababu ni akiitisha ulimwengu wa giza. Mimi nakwambia Mungu alijua ulimwengu wa giza utainuka, na Mungu akajua hawa wakiwa wako vibaya na ulimwengu wa giza uinuke, hakika neno la Balaamu litafanya kazi. Ndio Mungu mwenyewe akashuka akapinga Balaamu, na Mungu akamwambia, sikia Balaamu, tupatane mambo mawili. Ili malaika alimwambia, ili mimi nikuruhusu uende. Ni malaika anaambia Balaamu, soma 22 na 23. Malaika anaambia Balaamu, hili ni kuruhusu uende, uende na hawa watu. Sikia Balaamu, lazima useme kile mimi nitasema, si kile cha Balaki. Kwa nini Mungu anamwambia lazima useme kile mimi nitasema, lazima useme kile nitakuonyesha, si kile unaambiwa na Balaki? Maana Mungu alijua neno la kuhani, neno la kuhani, neno la kuhani, hawe ni wa kishetani, hawe ni wa kiungu, muradi si kuhani mbonoko, lina nguvu. Wamesikia? Wamesikia? Njoo neno la kuhani, muradi si kuhani mbono, maana kuhani mbonoko ni wengi. Haleluya! Lakini neno la kuhani ambaye anazungumza na ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unasikia neno la kuhani. Haleluya! Neno la kuhani lina nguvu. Ndio Mungu mwenyewe akashuka akapinga nani? Balaamu. Maana alijua akinena basi Israeli imeisha. Huo ni kuhani wa kishetani. Je, na sisi makuhani wa kiungu? Haleluya, itakuwaje? Huyu mfalme wa Moabu, nisikie. Kwa nini alitumana kuhani? Kwa sababu alijua wana wa Israeli nasema walifagia Waamori, na Waamori walikuwa majirani wake. Akaangalia vile Waamori wamefagiliwa. Alipoangalia vile Waamori wamefagiliwa na akajiangalia, akaona hata mimi hapa si kitu. Ndiye anaambia wazee hawa Waisraeli wataturamba vile ng'ombe anavyoramba nyasi, lakini kuna kitu mimi najua, nafahamu kitu, nikitumia ukuhani tumemalizana na Israeli. Na wacheni waambie, hapo ndipo wana wa Mungu wanaanguka. Bwana asifiwe. Hapo ndipo wana wa Mungu wanaanguka, maana ulimwengu unajua kutumia ukuhani. Nisikie, mambo yakikataa, Pastor Morris, inua ukuhani. Nipungieni mkono. Hekekeke, mambo hayasongi. Simama katika ofisi ya ukuhani, fanya kile ambacho unastahili kufanya kama kuhani. Nawaambia kuhani ni mambo na mabu, ni mambo na mabu. Mbona mtaki kusema ukuhani ni mambo na maabudu? Ukuhani una mambo mbili, it's all about worship. Kwa hivyo mambo yakikataa, ingia katika ofisi yako ya ukuhani, abudu Mungu katika roho na kweli. Abudu Mungu katika roho na kweli. Katika ukuhani wako abudu Mungu katika roho na kweli. Fanya kile unastahili kufanya kama kuhani katika jina la Yesu. Kuhani kwanza, sadaka. Angalia kujitoa kwako, angalia kutoa kwako. Mimi nasema hata kama una kitu, nyimbo, abudu Mungu, abudu Mungu. Hapo ndipo sadaka zinaingilia. Haleluya. Abudu Mungu. Hata kama una kitu, imba. Biblia inasema imba wimbo, abudu Mungu katika roho na kweli. Unapokuwa katika maabudu, tangaza mambo yatakuwa katika jina la Yesu. Hata walipoenda kwa Elisha, Elisha aliitisha waimbaji nyimbo, akasema leteni waimbaji nyimbo, waimbe nyimbo za sifa. Wakati wowote Daudi, angalieni, akitaka kuwasiliana na Mungu alikuwa anaitisha nini, Pastor Morris? Naibe? Ni kinanda. Kuna kinanda ilikuwa inaitwa Naibera, ilikuwa inaitwa nini? Mke wangu. Naithera. Hey, alikuwa anaitisha Naithera. Naithera anafikiri ni kinanda, si ya sungusi. Anapiga sifa, anapiga sifa, anapiga sifa. Alafu anauliza Mungu swali baada ya kutolea Mungu sadaka za sifa. Nipungieni mkono. Baada ya kutolea Mungu sadaka za Sifa baada ya kuabudu Mungu. Haleluya. Kwa mimi wanashangaa na nyinyi. Na hapa ndio tunakosea. Maisha yameenda vibaya. Sasa unakasirikia Bwana. Unamwambia Bwana nataka jibu. Usiponipa jibu mimi naachana na wewe. Hakuna jibu utapata. Ukitaka jibu kwa Mungu, abudu Mungu. Acha hasira zako za kitoto. Nisikia Pastor Nganga anaita yutetamu. Inaitwa, alikuwa anaita? Hiyo. Wacha kupea Mungu utetamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Waliopata majibu manabii walisifu Bwana, waliabudu Bwana. Hapa tunaona, utaangalia Elisha aliitisha waimbaji muziki, wakaja wakasifu Bwana, wakasifu Bwana, wakasifu Bwana. Ndiye akasema Bwana asema, Bwana asema, Bwana asema. Ukitaka usikie Bwana asema, abudu Mungu, asa hasira zako za kitoto. Narudia tena, hata mkiniangalia vibaya, ukitaka kusikia asema Bwana, abudu Mungu, acha hasira zako za kitoto katika jina la Yesu. Acha kukasirikia Mungu. Usiwe kama Yohana Batizaji. Haleluya. Soma Biblia, tutaangalia. Yohana aliposhikwa akawekwa jela, Yesu hakuenda kumwangalia na akaita wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu, akawaambia endeni muulize Yesu, ni yeye ama tungojee mwokozi mwingine? Na ni yeye yeye alikuwa amebatiza Yesu. Umesikia John? Nani alibatiza Yesu? Nani alisema mwana kondoo achukuaye dhambi? Nani alisema huyu sina uwezo wa kushika viatu zake? Si Yohana Mbatizaji. Aliposhikwa na Herode akawekwa jela, Yesu hakuenda kumwangalia na akaita wanafunzi akawaambia endeni mumuulize ni yeye ama tungoje mwingine ambaye anaweza fanya vitu nikatoka nje. Yesu alijibu akamwambia endeni mwambie Yohana Mbatizaji amebarikiwa yule asiyekwazwa nami. Haleluya. Nani amekwazwa na Mungu asubuhi ya leo? Wengi wameacha imani. So wamekwazwa na Mungu, wameomba maombi yamekawia, ndio hawakuji kwa ibada, ndio hawakuji kanisani. Mimi nakwambia amebarikiwa asiyekwazwa na Mungu, amebarikiwa asiyekwazwa na Yesu, anayevumilia, anayefanyia Bwana ibada. Kwa hivyo kama umekwazwa na Mungu asubuhi ya leo, umekuja umekasirikia Mungu, acha hizo katika jina la Yesu. Kuanzia leo ukitaka kusikia asema Bwana, tolea Bwana sadaka ya sifa mwanzo na moyo wako, mwabudu, mwambie jinsi alivyo mwema, jinsi alivyo makuu. Acha kuangalia hizo shinda zako, utasikia sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Mumesikia? Utasikia sauti ya, utasikia sauti ya. Kwa hivyo wanaosikia sauti ya Bwana ni wale wanaoabudu na kutolea Bwana sadaka, si wale wanaokasirikia Mungu na kuacha imani na kuacha ibada. Kwa hivyo kuanzia leo toa sadaka ya shukurani, toa sadaka ya sifa kwake Bwana, kisha muulize Daudi wake waliposhikwa na wana wa Israeli pale Siklag, Bwana asifiwe, wanataka kumpiga mawe. Biblia inasema leteni kinanda. Watu wameshika mawe, watu wameshika nini? Biblia inasema walitaka kumpiga mawe, wameshika mawe, na Daudi ameitisha kinanda, angalii mawe, akaanza kusifu Bwana, akauliza Bwana, nifuate? Bwana akamwambia fuata. Lakini hakuuliza, hakuambia Bwana, Bwana mpakwa mafuta wako ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wake zangu za we Mungu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nikipitia? Ulikuwa wapi Mungu? Ulikuwa? Acheni maombi ya malalamiko katika jina la Yesu. Semeni amen. Acha maombi ya malalamiko. Mungu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nikiingia kwa hayo? Ulikuwa wapi nikiingia kwa shimo? Mungu alikuwa mahali pale yuko. Kila kutoka kwa shimo msifu Bwana, utatoka kwa shimo katika jina la Yesu. Daudi alifanya makosa, kaenda kupigania Wafilisti. Wafilisti hawakuwa na sehemu ya Mungu, ndio wake zake wakachukuliwa. Lakini hata hivyo, hata kama alifanya makosa, alipomsifu Bwana, alipompa wimbo wa sadaka, akamwambia Bwana, wewe ni mkuu, wewe ni mwema. Akauliza niwafuate. Bwana akamwambia wafuate Daudi, niko na wewe. Kila kitu walichochukua utaregesha katika jina la Yesu. Tufanyie Bwana ibada katika jina la Yesu. Tumsifu Bwana. Walichochukua tutaregesha, tutaregesha, utaregesha. Iliyochukuliwa na makuhani wa kishetani, iliyochukuliwa na mashetani na wachawi na waganga, tufanyeni Mungu ibada, tutaregesha. Haleluya. Kwa hivyo maombi ya malalamiko achana nayo. Masikia Simon? Nisikie ukilia, oh, Mungu ulikuwa wapi? Mungu wangu unioni? Kwani unioni? Wewe hapana. Haleluya. Haleluya. Sifu Bwana, abudu Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Mtolee sadaka Shukurani za maabudu, alafu muulize Bwana, nifanye nini kwa hili jambo? Nifanye nini Bwana kwa hii hali? Nifanye nini hapa Bwana? Baada ya kumwabudu Bwana atasema, asema Bwana, fanya 1 2 3. Hallelujah. Tunaendelea kwa sababu ya muda katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuangalie kwa nini shetani anakaa anafaulu kuliko Wakristo. Waliambiwa nisomee Numbers. Saimo utaanza na yako, alafu utafuatwa na Morris, alafu na Bernard. Saimo utasomea Numbers 25 1 to 3. Revelation 2:14 ni Morris ama ni yes, Revelation 2:14 ni Morris, alafu Numbers 31 15 16 ni Bernard mbio mbio.
Numbers 25, 1-3. The Bible says, and Israel abode in Shittim.
Omba hapo, nataka watu wasikie vizuri. Soma kwa sauti.
And Israel abode in Shittim. And the people began to commit whoredom with the daughters of Moab. And they called the people unto the sacrifices of their gods. And the people did eat and bowed down to their gods.
Achia hapo. Pastor Morris, Revelation 2:14.
But I have a few things against you, because you have there those who hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols, and to commit sexual immorality.
Hebu tusomee na Kiswahili hapo. Tusomee na Kiswahili. Unapo wewe nani Numbers 31 15 16, tusomee na Kizungu. Pastor Morris anapofungua kwa Kiswahili. Tamaliza sasa hivi, msiwe na wasiwasi.
Numbers 31, 15 to 16. And Moses said to them, have you kept all the women alive? Look, these women caused the children of Israel through the counsel of Balaam
The counsel of Balaam. To do what?
To trespass against the Lord in the incident of Peor. And there was a plague among the congregation of the Lord.
Pastor Morris, Kiswahili, Revelation 2:14.
Ufunuo wa Yohana 2:10.
Na wewe pia tusomee Kiswahili hiyo yako. Soma Pastor Morris.
Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Mfungulie hiyo namba na tusomee, nieleze kitu hapa. Msilale katika jina la Yesu. Nawafundisha nguvu ya ukuhani, na wewe ni kuhani, kwa hivyo una nguvu. Sasa wewe ni kuhani. Tusomee Numbers hiyo Pastor Morris 31 15 16.
Numbers kwa Kiswahili ni
hesabu. Unajua John amesema wanaume na Kizungu hawashiki. Sasa Morris anauliza numbers ni nini? Ni hesabu. Anajua numbers kwa Kizungu lakini kwa Kiswahili hajui. Ni hesabu. Bwana asifiwe. Ukikaa na mimi Pastor Morris utajua Kiswahili. Hesabu 31 15 16, nieleze kitu. Mmebarikiwa lakini. Wageni wetu mnabarikiwa. Mwajifundisha kitu. Mtakuwa makuhani huko kwenu. Mtasimama katika mwanya. Muintercede kama makuhani kwa ajili ya hali zenu na familia zenu. Mtamuona Mungu katika jina la Yesu. Tusomee.
Musa akawauliza, je, mmewaponya wanawake wote hai? Tazama, hawa ndio waliokosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaamu, wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori. Kwa kuwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana.
Tuachie hapo. Biblia inasema nipungie mkono. Nipungieni mkono tafadhali. Kwa nini shetani anakaa kama ana nguvu Pastor Morris? Kwa nini wachawi wanakaa kana kwamba wanashinda? Kwa nini Illuminati na Freemason wanakaa ndio wana nguvu? Hawana nguvu. Ni sisi hatujui ukuhani wetu. Balaamu aliposhindwa kulahani wana wa Israeli kwa sababu ya Mungu kumkataza na kwa sababu ya madhabahu ya baba yao Yakobo, alijua jambo lingine. Makuhani wa kishetani si watu wazuri. Bwana asifiwe. Biblia inasema akaambia Balaki, fanya hivi. Ukitaka kushinda hawa, hakikisha wameondokea ukuhani wao, wameingia kwa ukuhani wenu. Balaki, Biblia inasema ndiye alishauri Balaki. Tumesoma katika Ufunuo, Yesu anaambia kanisa, Balaamu ndiye alishauri Balaki. Musa anasema Balaamu ndiye alishauri Balaki vile atafanya ili apige wana wa Israeli. Akamwambia fanya hivi, wewe Balaki, jifanye rafiki wa Israeli. Jifanye wewe rafiki wa watawala wa Israeli. Na Balaki akajifanya rafiki wa Israeli. Nisikieni, mtu ambaye amekuwa ni adui wako Pastor Morris, na unajua ni adui yako, anataka kujifanya rafiki all of a sudden, kuwa mwangalifu sana. Mnasikia? Wamesikia bini? Mtu ambaye unajua hakika ni adui yako, anakuendea vibaya, anakupangia vibaya, ghafla binifu anaweza kujifanya mzuri kwako. Wewe kaa mbali, angalia vizuri sana. Ana nini? Imekuwaje? Ameomba msamaha, ametubu ya kweli na Roho wa Mungu. Na acha nikwambie, mtu ambaye anayekuja kusema nisamee, Roho wa Mungu akupatie ufunuo, anatubu kweli ama ana njama kama Balaki? Maana wengi ni njama, wanataka wawe karibu na wewe wakumalize, maana wameshindwa wakiwa mbali na wewe. Kama mtu amekuwa adui, anataka kuwa rafiki mbinifu, kuwa mwangalifu Naomi. Umesikia? Kuwa mwangalifu. Usikimbie kimbilia haraka. Haleluya. Kwa hivyo Balaki akawa rafiki wa Israeli na wakawa marafiki, na si amepewa ushauri. Kwa hivyo wakafanya sherehe ya kuabudu miungu yao, wakachinjia miungu yao, wakafanya kila kitu, wakaalika wana wa Israeli, wakawaambia tuna sherehe leo jioni, njooni kwa sherehe yetu. Waisraeli nao kwa upumbavu wakaenda kwa sherehe ya Wamoabu. Biblia inasema wakala nyama iliyokuwa imetolewa sadaka miungu. Wakala nini? Nyama ilikuwa imetolewa sadaka miungu. Na Biblia inasema pale pale wakasahau, wakainamia miungu ya bahari, wakawa wameinamia miungu ya bahari, wakaacha ukuhani wao. Biblia inasema Mungu akakasirika sasa, si shetani bali Mungu mwenyewe akanyorosha Israeli, wakafa kukufa, wakaisha. Hapo ndipo Moabu ikawaweza. Haleluya. Nisikie, Ibilisi akitaka kuangamiza Mkristo, kitu kimoja ufanya ni kuentice Mkristo aachane na ukuhani wake. Uachane na ukuhani wako, shughuli za ukuhani uachane nazo. Haleluya. Kama ni ibada, uache kwenda kwa ibada, ukae nyumbani kwa sababu umechoka. Kama ni sadaka, uache kutoa sadaka. Kama ni fungu za kumi, uache kukaa fungu za kumi. Akupatie shughuli ambazo unaona ni muhimu. Wewe. Mimi unapoona hivyo, acha nikwambie, ukiona umeanza kushikwa na uvivu wa kwenda kanisani, ukiona umeanza kushikwa na uvivu wa kuabudu, ukiona umeanza kushikwa na ugumu wa kutoa. Nilikuwa na mama moja Mombasa, mke wangu anamjua. Alinishangaza sana. Akaniambia, "Pastor, mimi na shida." Nikamuuliza shida gani? Akaniambia, mimi hutoka na sadaka nyumbani. Napanga kabisa kutoa sadaka. Akaniambia mambo ni mawili. Watu wakiitwa kutoa, kuna kitu inanisukumia kwa kiti, mimi siinuki. Na akaniambia kama nitatoa ile nilikuwa nimekusudia, lazima nigawanye mara mbili. Ukiingiwa na ugumu usio wa kawaida kwa sadaka zako na fungu zako, mimi nakwambia, hiyo ni mtego wa adui. Hali kutojisikia kuomba. Ulikuwa unaomba, ujisikii kuomba tena, ujisikii kwenda kwa ibada, ujisikii kutumika tena kwa sababu umekwazwa na mchungaji. Wacha zako wewe katika jina la Yesu. Umekwazwa na kiongozi wa praise and worship. Umekwazwa na wewe, unashangaa mimi na Wakristo. Hallelujah. Unakwazwa na supervisor, anakuita pumbavu, anakuita ng'ombe, na kesho yake uko kazini. Lakini hapa pale kwambia wewe shindwa katika jina la Yesu, ukanyagi kanisani tena. Wewe ujielewi wewe. Mimi nimekukemea tu, nimekwambia wewe shindwa na hizo mambo yako, acha. Kule kazini unaitwa pumbavu, unaitwa ng'ombe, unaitwa tumbili, majina yote unaitwa. Lakini kila Jumatatu uko mahali pale. Ukosi. Lakini kanisani hata ukiangaliwa vibaya, mtu tu akuangalia vibaya kibahati mbaya, hiyo kanisa ina upendo, hiyo kanisa ina upendo. Wanaangalia watu vibaya, hata wakaribishi wageni, hata mke wa mchungaji asalimii watu, hata mchungaji mwenyewe ananiangalia sura mbaya, hata yule, hata nini nini nini, oh, hawanitambui. Wewe shauri yako, mimi nakwambia. Kuna Balaamu amepeana ushauri mahali, uache ibada, uache maabudu. Hapo ndipo wana wa Israeli walipigiwa na Wamoabu. Na wacheni waambie, nawaambie ukweli, hakuna makosa mengine kama kuhani kuasi ukuhani wake. Na wacheni waambie, ulimwengu wa giza, Pastor Morris, Kuhani akiasi hakuna msamaha, isipokuwa ahasi aende kwa Mungu. Lakini hakiasi akae shughuli zake, mimi nakwambia hakuna msamaha. Mimi nawaambia ulimwengu wa giza, kuhani akiasi vini na asiende kwa Mungu hakuna msamaha. Na ndio unaona ni ngumu sana makuhani wa kishetani kuokoka, maana wanaogopa, wanajua repercussions za kuasi. Wanajua ni ngumu sana wachawi kuokoka, maana wanajua repercussions za kuasi. Wanajua. Mimi nawaambia isipokuwa waasi waje kwa Mungu. Wakija kwa Mungu wako salama. Kuna mama moja aliokoka kule Mombasa, alikuwa ametoka Likoni. Nipungie mkono. Mimi na mke wangu tumekaa Mombasa muda mrefu, zaidi ya miaka 20, mimi nafikiri yeye 10 na. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilianza kuhubiri 2016 nafikiri hapo nilikuwa nahubiri nikiwa kijana. Nisikie. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mama yeye alikuwa mchawi. Haleluya. Si kama alikuwa kuhani ama hakuwa kuhani sijui. Hiyo sikuuliza, lakini nisikie. Alikuwa anatoka no, alikuwa anatoka kunaitwaje? Ni Mombasa Island. Lakini ibada zao walikuwa wanafanya Likoni. Nipungieni mkono. Walikuwa wanafanya Likoni. Na walikuwa siku moja wanakutana saa 6. Si katika roho, siku walikuwa wanakutana katika mwili. Maana wachawi saa zingine hukutana katika roho na hukutana katika mwili. Na feri ikachelewa. Feri akafika mkutanoni amechelewa. Akaambiwa ngoja tutakwambia adhabu. Akasema nisamee. Akaambiwa huku hakuna msamaha. Kwa ibilisi hakuna msamaha. Kwa ibilisi hakuna msamaha. Mimi nawaambia huo ulimwengu haujui msamaha, ni adhabu. Na akaambiwa adhabu ni gani? Akaambiwa adhabu ni kijana wako wa kwanza. Akauliza dakika 5, kijana wako wa kwanza. Hiyo ndio ilimfanya aokoke. Haleluya. Wengi wa kiasi wanauliwa, wasipouliwa wanawekwa mateka kuzimu, kwa sababu kule ukuhani ustahili kuasi. Lakini sisi Mungu ni wa rehema, tunachezea ukuhani vile ambavyo tunavyotaka. Lakini nisikie, ukichezea ukuhani wako, hapo ndipo ibilisi atakugonga. Haleluya. Nakumbuka siku moja, haleluya, nipungieni mkono. Ndio tukiomba Pastor Morris, tuambie Mungu atuepushe na njama za yule ibilisi mwovu. Hii ni story Mombasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilielezewa kule Mombasa. Nipungie mkono bini. Mama moja aliendea mwenzake kichawi kiganga, akashindwa. Akafanya nini? Akashindwa. Na akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia, huyo haumuwezi. Fanya kitu kimoja, wewe mchokoze. Ukienda kwake, wewe fagia, weka takataka kwa mlango. Kila asubuhi mama anakuja, anapata nani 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 nani. Sasa ikafika mahali hasira ikaanza kupanda. Akaambiwa hasira ikipanda, jitokeze umwambie ni mimi. Akipandwa na hasira mtukane. Akikurundishia tu, wewe endelea mpaka hasira ipande, mupigane. Mkipigana umemuweza. Na imagine ilifanyika hivyo. Alipandwa na hasira John. Unajua mama hawaheshimu wamama wenzake. Kwani una nini? Una nini? Haleluya. Vile wanashikana. Kwani una nini? Utajua mimi ni mwanamke kama wewe. So utajua, utanijua leo. Hey, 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 hey. Kwani una nini? Ana shetani, wewe una Mungu. Kwa hiyo usimuulize ana nini? Ana shetani, wewe una Mungu. Una Mungu. Wakapigana. Hivyo ndio alimuweza kichaa. Haleluya. Nilijuaje? Wakati wa maombi. Kuna siku nilipeleka kurusendi hapa chini kitambo. Kumbe wachawi walinipangia njama. Haleluya. Wachawi walinipangia, wakakutana jioni yake. Wakasema huyu tumeshindwa, tumkasirishe atutukane. Nikashuka. Huwezi weka vyombo hapa, sijui nini. Kwanza wewe hutumii roho ya Mungu, unatumia roho ya shetani, sijui nini nini nini. Nikamwambia nitaweka. Hapa ndipo nitaweka. Kaingiwa na hasira. Mama mmoja akaniita, Mungu ambariki. Ananiambia pastor, ili nisikie kipangwa jioni. Usiweke wewe, achana nao. Nikaachana nao. Lakini uzuri, sijui ni nani? Ni Simona? Simona John. Simona John. Roho wa Mungu akawasaidia. Wakaja kuomba hapa. Crusade ikaendelea. Hawakuniweza. Sasa kile kilifanyika, Ni Saimo aligonjeka. Ndio nilijua. Oh, kuna mmoja aligonjeka. Sitamtaja. Sasa nikamwombea ugonjwa usioeleweka. Ndio pepo ikasema, tulimpiga. Kwa sababu gani? Waliambiwa na nani waje waombe? Tulikutega wakaja kuomba, wakategua mtego wetu. Ndio sababu tulipiga hawa. Wanaingilia mambo yasiyo yao kwa nini? Ni pepo inasema. Wanaingilia mambo yasiyo yao kwa nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia ukuhani wako katika jina la Yesu. Usiende kupiga vita Samueli. Umesikia John? Enda polisi. Usikunje ngumi. Mwambie utajua hata mimi ni mwanaume. Kule kwetu kuna msemo huwa anatumia Pastor Morris, sitautumia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Pastor Ng'ang'a huwa anapenda kuutumia, mimi sitautumia. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Oso tusomee Warumi 12:1 na 2 katika jina la Yesu.
Romans chapter number 12, verse number 1. The Bible says, "Therefore I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is true, for this is true worship. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of the mind. Then you will be able to test and approve that God's will is his good, sorry, God's will is his good, pleasing and perfect will."
Yes. Sura ya pili, mstari wa pili. Wa kwanza tulizungumzia, sitazungumzia kwa sababu ya wakati. Biblia inasema na msifanye nini? Do not be conformed. Kwa Kiswahili conformed ni nini, Pastor Morris? Msifuatishe. Hata mimi saa zingine ni Mswahili lakini Kiswahili inanirukanga saa zingine. Wewe unanipitilia. Asante. Msifuatishe mitindo ya ulimwengu huu. Nipungie mkono. Ukiwa kuhani, usifuatishe mitindo ya ulimwengu huu. Usifanye kile ulimwengu unafanya ili ufaulu. Usifuate vile ulimwengu unafanya, John, ili ufaulu. Kabisa. Usifuatishe mitindo ya ulimwengu huu. Fuatisha mtindo wa mbinguni kama kuhani. Abudu Mungu kama kuhani. Utakaposimama katika ofisi ya kuhani, utashinda katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tusimameni, Vini njoo hapa na ile nini yako katika jina la Yesu. Pastor Morris ataendelea Jumapili kuwafundisha pale nimeachia katika jina la Yesu. Ataendelea na hiyo mafundisho ya ukuhani. Usiache, njoo Jumapili ataendelea kufundisha zaidi. Hallelujah. Simama katika ofisi. Umesikia Florence? Yule mama. Si umesikia wengine wameenda? Enda usimame kama kuhani. Abudu Mungu, imba kawimbo, simama kama kuhani katika jina la Yesu. Sasa ni mambo gani haya? Pastor Morris. Sasa Elisha, praise and worship na viongozi ndio watachukua biscuit na vini. Hao wengine wachukue mkate. Bwana asifiwe. Luka, Biblia yangu imeenda wapi? Haina neno. Acha nayo. Luka 22:19-20. Wale wasubiri wa mbili, fika wakati Yesu akaambia wale watu waliomfuata. Yesu akawaambia, nyinyi mmemfuata kwa sababu mlikula mikate ndio mmekuja wengi hivi. Akawaambia kuanzia sasa mtakula mwili wangu na mtakunywa damu yangu. Haleluya. Na Yesu akasema mnapokutanika fanyeni, achana nayo Pastor Morris. Mnapokusanyika fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Mkule mkate kama ukumbusho wa mwili wangu, kikombe nacho kama damu yangu katika jina la Yesu. Inastahili kufanywa kila wakati watu wanapokutanika, ndio Biblia inasema. Lakini kwa sababu ya mambo mengi si tunafanya once per month katika jina la Yesu. Inueni. Baba, katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu, ni wewe Bwana ulituagiza kufanya ibada hii. Kila tunapokusanyika Bwana, tule mkate, tumwage mkate kama ukumbusho wa mwili wako, tunywe kikombe Bwana katika jina la Yesu kama damu yako ya agano jipya. Baba, hiyo si mikate, sio biskuti, ni mwili wako, sio divai Bwana, ni damu yako. Kile Bwana mwili wako ulifanya msalabani ufanye kwetu, kile damu yako ilifanya Bwana ifanye kwetu katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu, nimesibariki katika jina la Yesu. Tuanze na praise and worship, mchukue hizo biskuti mumalize katika jina la Yesu, alafu viongozi, alafu tutaenda kwa wengine. Hiyo ni Bini amefanya hivyo, si mimi. Angeniambia Singenunuliwa. Sasa aliniambia ziko. Sasa mtakula nyinyi. Alafu mfuatwe na viongozi. Lakini ina neno, hata mikate inakulwa, hata biskuti inakulwa, hakuna shida. Si hata kwamba kuna shida. Please tuharakishe 1:30 tu tumemaliza ibada. Wamama kuna mahali wanakimbia ili wakimbie pale na waende nyumbani mapema. Wageni wetu karibuni, tunawapenda sana, tunapenda wageni sana. Jisikieni kuwa nyumbani na hakika mtamuona Bwana. Recho, hiyo ni muujiza kidogo. Mungu atakutendea mambo makuu na makubwa katika jina la Yesu. Simama kama kuhani. Intercede kama kuhani. Biblia inasema Yesu, wale ambao ni wageni, Biblia inasema Yesu anatuombea kama kuhani kwa Mungu. Nawe unapo intercede kwa sababu ya kitu unataka Mungu aingilie kati, vaa kofia ya ukuhani. Ambia Bwana, naja mbele zako kama kuhani wako na kwa damu ya Yesu, ili jambo ingilia kati. Huyu mtu okoa. Hao wengine njooni mbio mbio. Okoa huyu, badilisha huyu. Simama hapa katika jina la Yesu. Chukua, chukua mbio mbio katika jina la Yesu. Wageni kama mmeokoka, mnaweza kula meza ya Bwana. Mradi umeokoka hakuna shida. Lakini kama hamjisikii hakuna shida pia. Lakini mradi umeokoka unaweza kula meza ya Bwana. Kama hujaokoka ndio hauruhusiwi. Kwa hivyo hata kama ni mgeni, mradi umeokoka unaweza kuja ukashiriki meza ya Bwana. Mradi umeokoka. Mradi umeokoka. Meza ya Bwana ina nguvu. Mimi nawaambia, huwa naambia wao asubuhi, kuna katoto tuliombea kule Mombasa. Tulikaombea Naomi, tukafunga, tukatoa dhabihu, tukatoa sadaka, hakakupona. Kila kakija kanafitika, kanakufa. Sasa lakini kakala meza ya Bwana. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa hiyo shida. Meza ya Bwana ina nguvu. Kama una ugonjwa wa kichawi, chui, unakwenda. Kama kuna pepo, sui, inakwenda. Katika jina la Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya, inafanya mambo makuu na makubwa katika jina la Yesu Kristo. Mbio mbio mbio, taka saa 7:30 wamama wameondoka kwa sababu kuna mahali wanaenda. Tumechelewa, tusameheni. Nilikuwa nimepanga by saa 7 tumalize, lakini sasa mambo ni mengi. Wageni wetu karibuni tena katika jina la Yesu, na mjisikie nyumbani katika jina la Yesu. Na Mungu atawabariki na Mungu atawatenda makuu katika jina la Yesu. Na mzidi kumpenda Bwana na kutolea Bwana sadaka za sifa katika jina la Yesu. Wageni wasichukue biskuti. Biskuti ni ya Vini na Oso. Maana wao ndio wenye shughuli. Sasa Oso, uliona ulienda mambo imekuwa hivi. Vini ametupea biskuti. Kila mtu amechukua? Haya, kama ni biskuti, kama ni mkate, inua. Bwana Yesu, hii si mkate bali ni mwili wako, kama vile ambavyo Bwana umetuagiza. Nimeubariki katika jina la Yesu. Vunja na ukule. Na umeze katika jina la Yesu. Kama uko na ugonjwa, kwisha. Kama una shida ya kimwili, kwisha katika jina la Yesu. Inua kikombe. Bwana Yesu, hii si divai bali damu yako inayotolewa kwa agano jipya katika jina la Yesu nimeibariki. Kunywa. Umetakasika katika jina la Yesu. Inua sadaka yako na fungu lako la kumi mbio mbio katika jina la Yesu. Leo tunaenda mbio mbio sababu wamama wana shughuli, wanaenda mahali. Na Roho Mungu awe pamoja nanyi kule mnakokwenda, na Mungu awalinde katika jina la Yesu. Na mna baraka zangu mnapokwenda. Sasa bahasha yangu nani alichukua aba? Aya, Bena nisaidie bahasha, sijui imeenda wapi. Kwa nimewekelea hapa. Wale wanatoa fungu za kumi wapewe bahasha na Naomi. Wale wanatoa kwa simu watoe, lakini inua sadaka yako ili tuombe katika jina la Yesu. Iandae, uinue tuombe, tumalize mbio mbio leo kwa sababu ya wamama, ili pale wanaenda. Nisaidiwe kalamu. Ukitoa fungu la kumi ni vizuri wakati mwingine waandike jina. Unajua kuna mahali watu walikuwa waandiki jina.
Kumi zenu jina. Wakasema tuwezi andika jina. Wapi kikapu? Sawa, toa. Toa, toa.